Kwa usajili ambao umeufanya Bayern Munich, bila shaka yote Tunu Hassan, itaenda kubadilisha zaidi sura ya Bayern Munich, na hasa kujaribu kutazama wachezaji wawili tegemezi ndani ya kikosi katika miaka 10 ya hivi karibuni, Arjen Robben pamoja na Franck Ribery wameweza kuondoka ndani ya Bayern Munich msimu uliomalizika. Sasa ukijaribu kutazama aina usajili ambao wameufanya, Philippe Coutinho amejiunga ndani ya kikosi, Ivan Perisic kutoka Inter Milan naye pia amejiunga ndani ya kikosi, wanaye bwana mdogo Kingsley Coman. Hawa ni aina ya watu ambao wataenda kubadilisha ile sura ambayo ilikuwa inamtegemea zaidi Arjen Robben na Franck Ribery. Na kizuri zaidi sio tu kwamba ni watu ambao wataenda kubadilisha sura, lakini ni watu ambao wataenda kupunguza utegemezi wa mabao ya Bayern Munich kutoka kwa Robert Lewandowski ambaye amekuwa akitegemewa kama mshambuliaji wa kati tangu ametoka Borussia Dortmund, kwa sababu unapokuwa na mtu kama Philippe Coutinho sio tu kwamba anakuja kubadilisha sura, lakini pia huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Ni aina ya mchezaji ambaye unamtegemea kuweza kukupa double figures kwenye kila season ambayo anashuka dimbani, lakini pia ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Ni the same as Ivan Perisic ambaye naye pia wamemsign kutoka Inter Milan. Kingsley Coman ni moja kati ya vijana ambao waliwahi kusajiliwa na kocha Pep Guardiola wakati anafundisha Bayern Munich by then, akijaribu kutengeneza mpango wa kumfanya Kingsley Coman pamoja na Douglas Costa ambaye amejiunga kwenda Juventus kuifanya Bayern Munich kuweza kushine zaidi wanapotokea pembeni. Sasa huu usajili mpya wa Philippe Coutinho, Ivan Perisic, bila shaka yoyote ni Bayern ambayo inaweza kutengeneza consistency ya kuendelea kushinda taji la Bundesliga kule nchini Ujerumani, lakini pia kutengeneza mazingira ya kuja kufanya vizuri kunako UEFA Champions League, taji ambalo Bayern Munich wamekuwa wakilihitaji kwa muda mrefu sana.
Sasa katika hilo hilo, Oscar, kwa kumsaini Coutinho na Perisic tunaweza kusema pengo la Franck Ribery na Arjen Robben limezibwa pale Bayern Munich ama kitu gani?
Ni vigumu kuweza kusema moja kwa moja kwamba kumsaini Philippe Coutinho pamoja na Ivan Perisic basi tayari Bayern Munich imepata mbadala wa Arjen Robben na Franck Ribery, kwa sababu hawa ni aina ya wachezaji ambao maisha yao ndani ya Bayern Munich wameshinda karibu kila kitu. Wameshinda UEFA Champions League, wameshinda Bundesliga karibu mara 8 mfululizo, wameshinda DFB Pokal. Kwa hiyo ni watu ambao sio tu walicheza mpira, lakini pia ni watu ambao walicheza mpira kwa mafanikio makubwa sana. Lakini kama kuna changamoto kubwa ambayo imekuwepo basi ni wa Arjen Robben na Franck Ribery. Na ukumbuke pia Ivan Perisic na Philippe Coutinho hawako permanently signed na Bayern Munich. Hawa ni watu ambao wako ndani ya Bayern Munich kwa mkataba wa season nzima. Inter Milan bado inamiliki Ivan Perisic. Kwa hiyo Bayern Munich baada ya msimu huu kumalizika watalazimika kukaa na Inter kuona namna gani wanaweza kumsaini mchezaji huyu moja kwa moja. Bado Philippe Coutinho ni mchezaji ambaye anamilikiwa na Barcelona, kwa sababu Bayern pia umempata kwa mkopo wa muda mrefu sana. Kwa hiyo itategemea performance yake na makubaliano yao na Barcelona kuweza kumsaini pia moja kwa moja. Kwa hiyo itoshe tu kusema hawa ni wachezaji bora, wachezaji ambao unasema ni ready made players, wachezaji ambao tayari wana utayari wa kuingia kwenye kikosi na kuja kupambania moja kwa moja kwenye season. Sio aina ya wachezaji ambao una expect wapate msimu mmoja au miwili kuweza kukua ndani ya klabu. Hawa ni watu ambao tayari wamefika kwenye umri wa kwenda moja kwa moja kwenye timu na kwenda kuisaidia. Kwa hiyo haikupi assurance ya moja kwa moja kwamba wataenda kuifanya Bayern Munich kuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa pengine chini ya Franck Ribery na Arjen Robben, isipokuwa ni wachezaji bora ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi, wachezaji ambao wanaenda moja kwa moja kwa dhumuni la kwenda kuipigania timu.
Majira saa 4 kamili usiku wa hii leo tunaenda kushuhudia mchezo kati ya Wolverhampton Wanderers dhidi ya Manchester United majira hayo ya saa 4, na mashabiki wengi wanasubiri kuona bonge moja la mechi hilo na nafasi itakuwaje kwa pande zote mbili. Oscar mzee wa Kaliua, tuzungumzie kiwango cha Wolves kuelekea mechi yao ya leo dhidi ya Manchester United. Unadhani mambo yatakuwaje katika mchezo huo?
Wolves ni moja kati ya timu ngumu sana ambazo Manchester United wanaenda kukutana nazo, kwa sababu kumbuke ni watu ambao wamekuwa na rekodi nzuri hasa wanapocheza kwenye uwanja wa nyumbani. Hawajapoteza mchezo hata mmoja katika michezo yao 8 ya hivi karibuni au ya mwisho ya Premier League, ikiwa ni pamoja hapo katikati na kupata ushindi dhidi ya Manchester United wakiwa wako nyumbani msimu uliopita. Lakini pia unajaribu kutazama, Wolves ni timu ambayo inakamata nafasi ya tatu kwenye kuvuna alama nyingi dhidi ya zile top 6 teams msimu uliopita. Utakumbuka ukiachilia mbali Manchester City na Liverpool, wao ndio wanafuatia kwa kukusanya alama nyingi dhidi ya Arsenal, dhidi ya Manchester United, dhidi ya Chelsea na Tottenham Hotspur. Kwa hiyo ni watu ambao unapaswa kwenda kucheza kwa tahadhari ya hali ya juu sana. Ukijaribu kutazama kikosi cha Manchester United na hasa kwenye mchezo wa kwanza wa pale Old Trafford, utaiona ni United ambayo imebadilika. Idara yao ya ulinzi, injection ya Wan Bissaka pamoja na Harry Maguire imeweza kuwalipa, lakini pia improvement na kurejea kwenye kiwango chake kwa mtu kama David De Gea kunatengeneza usalama zaidi kwenye idara yao ya ulinzi. Hii ni mechi nyingine ya kwenda kutest ubora wa Manchester United idara yao ya ushambuliaji this time haina mtu ambaye ina rely on. Anthony Martial ni mchezaji ambaye ana jukumu la kuweza kufunga. Kina Jesse Lingard, hawa wote wameaminiwa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, lakini kwenye mechi kama hizi wakati mwingine unahitaji ubora wa mtu kama Paul Pogba, na hasa kwenye idara ya kiungo. Ukijaribu kutazama mchezo dhidi ya Chelsea, Paul Pogba pamoja na kuwa alikuwa na assist mbili kwenye ile mechi, lakini kwa maoni yangu bado hakuwa mchezaji yule mwenye kiwango cha juu ambaye anaweza akaamua muda gani timu ikimbie, muda gani timu iweze kutembea.
Ndio.
Kwenye mechi kama hii ya leo unamhitaji Paul Pogba sio tu kwenye kupiga mipira ya mwisho, lakini ni Pogba ambaye ata offer energy na creativity kwenye midfield kuanzia kwenye kukaba mpaka pale ambapo timu inashambulia. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kutokana na rekodi ambazo Wolves wamekuwa wagumu sana dhidi wanapocheza dhidi ya Manchester United na hasa msimu uliopita, lakini pia rekodi yao kufanya vizuri dhidi ya top 6 teams. Manchester United bado haijatupa assurance ya kuweza kusema kwamba hii ni timu ambayo inaweza kashuka dimbani na kuweza kukupa alama tatu. Yes, walikuwa na mchezo mzuri dhidi ya Chelsea, lakini bado unahitaji walau kuitazama kwenye michezo mitano na kujiridhisha kama ni Manchester United ambayo tayari chemistry ya wachezaji imeshakuwa sawa sawa kuweza kuwapatia alama tatu kila wanaposhuka dimbani. Kwa hiyo si mechi rahisi kwa upande wowote.
Ndio.